Naitwa Hela Michael, natokea Moshi. Mimi namshukuru Mungu, nilijifungua mtoto wangu mwaka 2016
2010 na
katika hospitali ya KCMC. Mwanangu wakati nimejifungua alipata operation, placenta ilichanika. Lakini baada ya hapo mwanangu aliugua. Aliugua, alikaa kwenye oksijeni siku 7. Alikuwa anapatwa na degedege na sukari ilikuwa inapanda. Kwa hiyo kila kukicha magonjwa yalikuwa yanaongezeka. Hiyo ilikuwa ni ndani ya mwezi mmoja tangia nimzae. Lakini dadangu anaishi Kahama, alinitumia namba ya baba mchungaji kiongozi, akaniambia chukua hii namba mpigie mchungaji atakuombea. Nilichukua ile namba nikampigia mchungaji, nikamwambia mchungaji, naomba uniombee, mwanangu anaumwa, hii ni siku ya 7 yuko kwenye oxygen. Nilizaa mtoto akiwa na kilo 3.5, lakini aliugua mpaka akafika kwenye kilo 2. Lakini mchungaji aliniombea, mtoto wangu alipona.
2016.
Yeah. Lakini madaktari walikuwa wananiambia niende kliniki pale KCMC kila baada ya wiki, kwa sababu walisema mwanangu inawezekana asiwe na akili au apate mtindio wa ubongo. Lakini Mungu amemuinua, mwanangu ni mzima.
Amina. Amen, amen, amen.
Mwanangu anasoma nasari, mwaka huu ameshika nafasi ya pili
Huyu ambaye daktari alisema hatakuwa na akili.
ya na kwenye usafi namba 1.
Amina. Amina.
Bwana, mshukuru Mungu, mtoto wangu ni huyu, na naomba katika madhabahu hii mwaka huu mtoto wangu atashika nafasi ya kwanza na sio namba ya pili tena.
Ashike kwa. Amina.
Lakini pia na ushuhuda wa pili ya pale tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka huu nilipata ugonjwa wa kichwa
Mwaka jana.
ya mwaka jana mwezi wa 10. Kichwa kilianza kuniuma taratibu taratibu, lakini siku zinavyozidi kwenda kichwa kikawa kinauma visivyo vya kawaida. Kilianza upande wa huku mbele kikauma na macho yakakamata, nikawa sioni vizuri. Lakini siku zinavyozidi kwenda nikaenda kwa daktari akaniambia una tatizo la macho, lakini wakanipa miwani, lakini ikawa kichwa kinaniuma sana, kikawa kinakamata tena na upande wa nyuma, kinavuta tazani, napatwa na degedege. Nikienda kazini napatwa na usingizi, yaani nikifika tu kazini napatwa na usingizi, nasikia kulala narudi nyumbani. Lakini pia nilimpigia mtumishi simu, nadhani alikuwa anasafiri anaenda Dar. Nikamwambia mtumishi, naomba na kichwa, naomba uniombee. Alinijibu akaniambia njoo Kahama. Nikamwambia nitapata likizo mwezi wa 12 nitakuja. Lakini nilikuwa nikaenda KCMC, wakawa na macho yanauma, masikio linauma, koo linauma, lakini kichwa kinauma sana. Daktari aliniambia ni specialist, akaniandikia dawa, akaniambia kama hizo dawa hazitakusaidia inabidi tukupige CT scan ya kichwa tujue una shida gani. Juzi tarehe 21 ilikuwa ni appointment ya kupigwa CT scan ya kichwa, lakini nilitoka kwa specialist akaniambia sasa hivi ni sikukuu, naomba unione tarehe 4 ndio nitakuwa na nafasi ili tukupige CT scan tujue una shida gani kichwani. Nikamwambia mimi napata likizo naenda Kahama. Akaniambia huko ukirudi nitafute. Nimekuja Kahama tarehe 31 nilikuja hapa. Kichwa kilikuwa kinauma, nilikuja kanisani kichwa kikazidi. Yaani nilipoingia hapa ndani kichwa kiliuma visivyo vya kawaida. Nilikuwa nimesimama na kuimba ikabidi nisimame, maana nasikia kichwa kinavuta vibaya sana. Lakini niliombewa. Nashukuru Mungu, nilikuwa nashindwa kusuka. Nilikuja na nywele zangu za kawaida, lakini leo nimesuka maana nina nafuu. Kichwa kimepona.
Amina. Umepona.
Ya kwenye madhabahu huu naomba Mungu akainue familia yangu mwaka huu 2021, akanene mema katika familia yangu, nami nitarudi tena
Amina. Amina.
Amina.
Oh Yesu, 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 asante kwa kufanya kwa ajili yangu.
Na hutavaa miwani tena. Amina. Amina.
Nimeteseka vya kutosha.
Amina. Amina.
Madhabahu ikatende mema, ikaniinue, ikanibariki katika kazi yangu Bwana, ukaseme nami.
Haleluya. Haya. Amina, amina, amina. Haleluya.
Oh, haleluya.
Amina. Haya. Wewe umepona na miwani, nitakuwekea mikono kama utarudi unavaa miwani tena. Pitia hapo mama. Ndio kanaitwa kanani aga? Susan, nitakuwekea mkono baadaye. Eti mama. Moshi narudi lini? Ah, kumbe bado upo, usipate shida. Yaani hapo umefika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rachel Moses, natokea Zoni ya Kanani na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nilikuja hapa, mtoto alikuwa anaumwa kila mwezi, lazima mtoto aumwe, lakini mtu wa Mungu, nilimwambia mtoto wangu kila mwezi lazima augue, magonjwa mengi, kila mwezi lazima aumwe, UTI, kuharisha, kutapika na malaria, kila mwezi lazima aumwe. Lakini mtu wa Mungu alimwombea mpaka leo tunaingia leo tarehe 3 2021 hajaumwa mtoto wangu. Namshukuru sana Mungu. Pia namshukuru Mungu, tulimwomba Mungu kwa muda mrefu atusaidie tupate kiwanja. Namshukuru sana Mungu tumepata kiwanja, na mimi tutapata hela ya kujenga.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu nimejifungua salama.
Unaitwa nani mama?
Esther John.
Nani?
Esther John.
Anaitwa Esther John na anaitwa Mama Jovini.
Nimejifungua salama.
Mtoto yeye alimpata madhabahuni hapa. Alikuwa anazaa watoto wanafanana mazeruzeru wanakufa. Baada ya kuja kanisani akapata mimba ya mtoto huyu.
Na huyu hapa.
Na amepata mtoto wa kike, sio amenamuita nani sasa?
Bado.
Bado jina. Unataka apate jina?
Bado jina.
Unataka tumpe jina?
Mpe.
Abigaili. Haya, Jovini nenda. Hiyo ungeitwa Mwemezi ingekuwa nzuri zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Flora Ndege. Nimejifungua salama, lakini nilivyoenda hospitalini kujifungua, ilifika uchungu ukagoma. Nilipofikwa nikabebwa kwenye kitanda cha operation. Nikaenda nikasema, Baba, mtoto wa kwanza nimezaa kwa operation, na wa pili hivyo, sasa huyu wa nne. Na nilipofika kwenye kitanda nikaambiwa, Baba, naomba uniokoe. Yule mwenye operation akafika tangu mchana, sasa anafanyia operation, na choma sindano nikajisikia nataka kusukuma, nikamwambia jamaa, nataka kunywa. Akasema, wewe nyamaza.
Manesi hao.
Nilivyo manesi hao, niliposema nyamaza, akasema wewe mkula wewe, tulia tukuchane, tulipenda. Nikasema Baba, nimekosea nini? Niliposema nimekosea nini, nikaanza kujikemea, kukema ya kwanza, ya pili kusukuma. Akasema tulia, wakaleta yale majitu yao, wakaanza kunipaka. Ulivyonipaka ya kwanza, ya pili, mtoto nikasukuma akalia. Nikasema Baba, umeniokoa.
Kwa hiyo hujajifungua kwa operation.
Kaambia yeye nikafungua kwa operation. Nikasema Baba, niko hapa, nimekuomba sana.
Amina.
Nikampigia mama yangu, Mama Neema, nikamwambia Mama Neema, mama yangu nilikuwa naumwa sana, lakini sasa hivi nimejifungua vizuri. Mama yangu huyo hapo mbele ndio ameniokoa kabisa, aliniombea, ndio nimejifungua vizuri.
Amina.
Naomba
Wa kiume, wa kike, kona mwezi
Na mwezi mmoja.
mmoja. Haya. Ngoja nikupe jina. Rehema za Mungu. Rehema za Mungu.
Neema za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Napenda nimshukuru Mungu. Kuna mambo ya Mungu alinitendea tangu nifike mahali hapa. Nilikuja hapa nikiwa na matatizo mengi. Matatizo, nilikuwa ni mgonjwa na mambo mengi nilikuwa sijui. Nilifika hapa mwezi wa 7 2017. Nilifika, yani nilikuwa sijielewi. Nikafika mbele nikaombewa. Baada ya kuombewa nikaendelea kuja, matatizo mengine yalikuwa yanatoka. Nilikuwa na tatizo, yani nilikuwa nauma kichwa, yani mikono nikikaa kwa muda mdogo tu kama nusu saa, mikono inavimba, miguu inaanza kutoa jasho. Nilikuwa na tatizo lingine, hilo tatizo lilinipata bado nikiwa mdogo, nilikuwa na miaka 10 la kupoteza ufahamu. Tangu hapo niliingia kwenye matatizo ya kuwa na magonjwa ya kila aina. Nilishindwa hata kusoma, nikaacha shule, bado niko darasa la pili tu, nikaacha kusoma. Hilo tatizo lilikuja kuisha 2007 nilipofika mahali hapa. Kwa kweli namshukuru Mungu. Nilikuwa na matatizo mengi sana, nikiingia kwenye kurithi, yani natoka damu sana, yani wiki 2 ndio napona. Hilo tatizo limeendelea kunitesa, nisipokunywa dawa ya kuongeza damu, yani naishi. Napenda kumshukuru Mungu, hayo yote yaliweza kuisha. Baadaye nilikuwa yani tulipata matatizo na mume wangu, tukaibiwa dukani, kila kitu kikaibiwa. Baada ya hapo tulikaa nikaendelea kumuomba Mungu duka langu tukaongezea.
Ongea. Ongea.
Mungu ni wa ajabu sana. Tulikosa juu ya duka, lakini Mungu alitenda mambo makuu. Tuliweza kulima, tulivuna mpunga mwingi wa kutosha, chakula kipo na hata hela ya kula ipo ya kutosha. Tunamshukuru Mungu sana. Yaani nilipofika hapa nilikuwa yani nina matatizo mengi sana, lakini yote yameweza kuisha. Najishangaa sana, Mungu anatenda sana.
Amen.
Ukifika mahali hapa ukatulia, hakika Mungu anafanya mambo ya ajabu sana. Yaani nilikuwa sijielewi, maana nilikuwa nikipatwa na kizunguzungu, yaani hata kama niko kanisani nasikia kama vile yani napelekwa sehemu sijielewi. Ikifika usiku kuna kitu kilikuwa kinakuja hapa kinaniniga, yani nasikia, lakini hayo yote yameweza kuondoka.
Amina.
Napenda kumshukuru sana Mungu, familia yangu iko na amani, hata mume wangu tuko vizuri. Nina kila sababu ya kumshukuru sana sana sana. Namshukuru sana mtu wa Mungu, maana ndio amenitoa mbali. Asingekuwa yeye wala nisingekuwa hapa nilipo. Nashukuru sana.
Amina mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Mwemezi. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotendea. Mungu amenilinda, ameniponya na mpaka sasa hivi niko mzima. Mungu amenifikisha mwaka mpya, mwaka 2021, niko salama na familia yangu. Mungu namshukuru sana, ameilinda, ameipigania iwe usiku mchana. Familia yangu wote wako salama. Kwa kweli Mungu ametenda, maana mwaka huu wa kushangaza, mwaka huu wa Kutiwa nguvu. Yaani kwa kweli namshukuru sana. Ila siku za nyuma mwanangu Sofia alikuwa anaumwa mwili wote maupele. Lakini nilimpigia simu nikamwambia, mwanangu, muamini Mungu na Yesu atatenda na tena utapona tu. Hajaenda hata hospitali, na endelea kumwombea tu mafundisho ya baba anayotufundisha saa 9 ya usiku na ya saa 4. Sasa hivi yuko mzima, amepona.
Amina.
Kwa kweli namshukuru sana. Ushuhuda wengine yani mpaka nahuzunika sana. Kuna mtoto wangu mmoja anaishi huko Kasulu, anaitwa jina lake Masanja. Sasa hayo matakataka yani yanamsumbua sana, mara anakuwa mganga, mara sijui, yani mpaka nashindwa cha kuelewa. Maana mimi napenda baba.
Mama, wewe sikiliza wewe. Mchungwa unazaa chungwa. Hata kama baba yake ni limau, lazima ageuke kuwa limau. Basi tutamwombea atafunguka.
Baba, yani nakushukuru sana. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Na jina lenyewe Masanja. Haya mama.
Aya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Agnes Ayubu. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonifanyia. Cha kwanza namshukuru Mungu kwa kunivusha mwaka 2020 kuniingiza mwaka 2021. Cha pili napenda kumshukuru Mungu katika maazimio yangu ambayo nilikuwa nimewekwa 2020 ili nifanikiwe. Nilimwambia Mungu nahitaji niwe na ofisi yangu na nahitaji niwe fundi na nahitaji nipatie kibali. Namshukuru Mungu aliweza kunipa kibali nikawa fundi. Nilianza kujifunza mjini kwa mama mmoja anaitwa Mababu. Nimejifunza cherehani ndani ya miezi 6. Na katika miezi 6 nilianza kumwambia bosi wangu ambaye alikuwa anifundisha cherehani, nikamwambia nahitaji kujiajiri na mimi nianze kushona. Kwa sababu nilikuwa na cherehani, nikaanza kushonea nyumbani. Lakini katika kushonea nyumbani namshukuru Mungu alinipatia wateja na pia akanipatia kibali kwa kila mtu niliyekuwa namshonea nguo. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu, lakini hivyo niliendelea kumwomba Mungu, nikamwambia Mungu nahitaji nipatie ofisi yangu na mimi nianze kushonea ndani ya ofisi, sio nyumbani tena. Kwa kweli namshukuru Mungu aliweza kunipatia ofisi, mpaka sasa nina wanafunzi na ninashona nguo na nina kibali pia. Kingine napenda kumshukuru Mungu, ilikuwa siku ya tarehe 30 nilipeleka nguo mjini kupiga nguo zikizaga. Ile narudi nafika ofisini, kichwa kikaanza kuniuma sana na machozi yakaanza kutiririka pasipo kujua nini sababu. Nikawa nimeingia kwa ofisini nikawa nimelala. Baadaye kidogo nikawa nimemwomba namba Dolo, namba ya askofu. Nikamwambia nipatie namba ya askofu, naumwa. Dolo aliponitumia nikampigia simu askofu. Askofu akaniambia mbona unalia? Nikamwambia naumwa kichwa sana, yani kinauma. Askofu aliniambia napita hapo ofisini.
Askofu gani?
Askofu Jovin Mwemezi, mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu bwana.
Alipita ofisini akawa ameniombea. Kwa kweli namshukuru Mungu. Yaani ule usiku nilitapika sana, yani sana. Nikawa nimekosa nguvu, yaani usiku nimelala, nimetoka nje saa 8, nimekaa pale nje ya ofisi, maana huwa nalala ofisini mara nyingi nikiwa na nguo nyingi, nalala na shona. Kwa hiyo nikaanza kutapika, nikatapika. Ila namshukuru Mungu, kulikucha asubuhi nikaja kwenye mkesha na nikaupokea mwaka nikiwa mzima pasipo kuugua kitu chochote. Kingine namshukuru Mungu katika ibada ya tarehe 13 mwezi wa 12 katika ibada ya shukrani. Kwa kweli namshukuru Mungu, kwani nilimshukuru Mungu kwa kunilindia mamangu kipenzi, kwa sababu asingekuwa yeye nisingekuwa hapa. Baba yetu alitutelekeza muda mrefu, lakini mama yetu alitushika mkono mpaka leo tuko hivi, namtukuza Mungu mpaka nipata kazi yangu na kupata hela yangu mwenyewe kwa sababu ya mamangu kipenzi. Kwa kweli nilimshukuru Mungu, maana nilikuwa nanung'unika sana, nilikuwa namwambia kwa nini Mungu baba yetu sisi alituacha afu tumelelewa na mama. Lakini katika ile ibada ile ya Jumapili nilimshukuru Mungu, baba aliyosema mshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu na yeye ni kwa sababu Mungu amekutendea hayo. Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Katika huu mwaka wa kutia nguvu, nahitaji Mungu azidi kunitia nguvu, azidi kuniimarisha, azidi kunifanya kuwa wa juu na wala sio wa chini tena.
Amen.
Mungu awabariki.
Amina. Baba yako si mimi hapa au nataka baba mwingine?
Amen.
Jamani.
Baba anaye, alafu anasema eti baba yake alimwacha. Si mimi niko hapa. Kwa hiyo mimi sio baba yake. Sawa. Nimeshajua, kwani barua si unasomea tu ndani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Laurian Katonda, wengi wananiita Katonda Hardware. Kwanza namshukuru Mungu sana sana kwa kuvuka mwaka huu wa kushangaza. Na naposema hivi Mwaka jana kwa kweli ulikuwa ni mwaka wa kushangaza katika maisha yangu.
Mwaka jana.
Lakini pia nishawahi kusema namshukuru Mungu sana kukutana na mtu wa Mungu. Nakumbuka mpaka ulinikumbusha vitu vingi mwaka huo wa kushangaza. Na nisingekutana na mtu wa Mungu mimi leo nisingesimama hapa ukaniona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nakumbuka wakati ule mwaka wa kushangaza, nakumbuka wakati nakutana na mtu wa Mungu miaka ile, napokea vyombo vya redio. Kuanzia siku hiyo maisha yangu yalibadilika mpaka leo nina ujasiri na ninaweza kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujasiri wangu umetoka wapi? Ni kwa sababu nilikutana na mtu wa Mungu, na kwa sababu na niko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu sana sana kwa ajili pia ya chuo ambacho nilikifungua. Mawazo ya chuo sio mawazo yangu. Mawazo ya chuo ni mawazo ya mtu wa Mungu. Baada ya kuwa nimekutana na mtu wa Mungu, akawa anafundisha mafundisho yake, na baada ya kuwa anafundisha mafundisho yake, nikasema kama kweli redio imesimama na sasa inaangaza kitaifa na kimataifa, hata mimi ninaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niliamua kwenda na mimi nikasema kama mtu wa Mungu redio imefanya makubwa na watu wanapona, mimi mwenyewe ninapona, nikasema na mimi nataka nianze kitu kingine kipya.
Amina.
Kwa hiyo nilipoanza kuanza kile kitu kipya ambacho ni chuo, kwa kweli mwaka jana nimepita kwenye vitu vingi, lakini katika kitu ambacho nilikifanya niliamua kusimama na mafundisho ya mtu wa Mungu. Hasa kuna fundisho alisema, acha nyavu zako alafu na mitungi uende. Niliamua kuiacha hardware, nikaamua kwenda chuoni kwa ajili ya kuweka ofisi yangu huko. Bwana Yesu asifiwe. Na niliamini kwamba mimi kwa sababu niko kwenye madhabahu na ninasoma, ninajifunza kwenye madhabahu hii, ninaweza. Na kweli namshukuru Mungu, chuo hicho nimeweza mpaka hivi ninapozungumza. Mwaka jana tu wamehitimu wanafunzi 81, kitu ambacho mimi kimenishangaza sana na ilikuwa ni changamoto kubwa. Lakini nakumbuka ilikuwa mwezi wa 10 nilimuita mtu wa Mungu na matajiri wengine wengine wakawa wamekuja chuoni kwangu. Walipokuja, lakini ujio wa mtu wa Mungu ulikuwa ni wa tofauti na wa kipekee. Baada ya kuwa amekuja akaja ofisini, alichokifanya hakuomba kama wachungaji wengine. Alipofika yeye aliomba tu machache. Nataka nikwambie, baada ya kukanyaga mwezi wa 10 katika hicho chuo changu cha ufundi, mambo yalibadilika mpaka nikapata na uwezo wa kujenga ofisi yangu ambayo sasa ni ya mkurugenzi, na mkurugenzi ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakaa na walimu. Kwa hiyo nataka niseme kwamba namshukuru Mungu sana, lakini pia wakati mwingine napenda kufanya vitu vya tofauti kama yeye anavyofanya. Nilishangaa sana hata wakati wa Krismasi, wanaoita Krismasi, mimi sikusherehekea, lakini nilichokifanya nilifungua biashara zangu. Na nilivyofungua zile biashara siku hiyo, huwezi amini, siku ya Krismasi wanafunzi wanajisajili na biashara ya hardware inafanya kazi vizuri kuliko siku zingine. Kwa hiyo ukitembea na mafunuo utapata majibu. Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu sana kwa mwaka jana ambao umeisha, ambao sasa ni huo mwaka ulikuwa na mambo mengi, ulikuwa ni wa kushangaza, lakini namshukuru Mungu nimeuvuka nikiwa vizuri na nikiwa niko imara, ni jasiri na nina uwezo wa kufanya mambo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini jambo lingine.
Ambalo nataka tulizungumze ni kwamba huwezi amini, anazungumza mtu wa Mungu kwamba swala la kufunga hajawahi hapa yeye. Kwanza pia kitu cha pili, hajawahi kusema toweni sijui mtabarikiwa. Anaamini kabisa, maana yake unapotoa tayari wewe ulishakuwa ni mbarikiwa. Kwa hiyo anaamini kwamba ukitoa tu umebarikiwa. Kwa hiyo hana haja ya kutufundisha tubarikiwe. Kwa hiyo ukishabarikiwa unatoa, na ndio maana tumetoa. Kwa hiyo tunatoa na tunaenda kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana, lakini pia na nipende kumshukuru pia mke wangu ambaye ndio mkurugenzi sasa wa kampuni. Wakati anafundisha mtu wa Mungu kwamba acha nyavu zako alafu na mitungi yako, niliamua kwenda kujikita chuoni. Nikasema nitakaa na ofisi yangu hii, nitafanya mambo makubwa huko. Lakini huwezi amini, nimetoka mpaka sasa hivi Katonda Hardware yeye anaisimamia na anafanya vitu vikubwa, mpaka mimi mwenyewe najisikia vizuri na ninasema kumbe wamama mnaweza mkipata nafasi. Wamama mnaweza. Inawezekana kuna namna tu hamjapata nafasi. Anafanya vizuri na mimi mpaka sasa hivi huko chuoni nafanya vizuri vizuri, kwa sababu tayari Hardware anafanya kazi vizuri, lakini mimi mwenyewe nasimamia vizuri. Lakini pia ninatembea na ufunuo wake. Sikutaka kuwa kama wengine. Mimi najua inawezekana vyuo vinafunguliwa tarehe 11, wengine tarehe 18, lakini mimi nafungua kesho tu tarehe 4, na watu jana nimesajili, naendelea kusajili, mambo yote yanafanyika. Nataka nikwambie, ukiamini inawezekana. Nimekutana na mtu wa Mungu nikaamini, mpaka sasa hivi ukiingia tu kwenye geti la chuo utasema hapa ni Ikulu, Ikulu ndogo. Kumbe alikanyaga pale, alivyokanyaga mambo yalibadilika, na aliniambia nimekanyaga utaona, na kweli mtu wa Mungu kazi inafanyika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, nikasema nije nimshukuru Mungu kwa ajili ya kuvuka mwaka wa kushangaza, na kwa sababu tumeingia kwenye mwaka wa kutia nguvu, naamini mambo yatafanyika makubwa, lakini pia ninaamini tutashinda, kwa sababu kama tumeshinda mwaka wa kushangaza, huu mwaka ni wa kwenda kwa kasi.
Amina. Amina. Spidi. Spidi kuliko 4 5 5 5 G.
Kwa spidi. Lakini pia nitaka niongezee kwamba wanafunzi anaposema waje kwenye chuo cha ufundi, mimi nikiwa chuoni pale, huu mwaka wa kushangaza ulioisha, nimejifunza vitu vingi. Walimu ni wengi kuliko wanafunzi. Yaani watu wanasoma ili wakatafute kazi. Sasa unakuta una listi ya walimu wanataka kazi na wanafunzi ni wachache. Kwa hiyo ikagundulika kazi hakuna mitaani. Sasa niseme tu kwamba kwa sababu ameshatufundisha tuwe na uwezo wa kujiajiri, kufanya kazi zetu, kupata ujuzi, ili kwa sababu tuweze kujiendeleza. Niombe, tuna nafasi kubwa na chuo kiko hapa, na namshukuru Mungu alipokanyaga tu nikapata usajili. Usajili niliopata japo ni jina la Kikatoliki, lakini lina baraka zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimepata jina la usajili ambalo linaitwa St. Marcus Open School, na mimi ndo mkurugenzi, nimekuwa nikitangaza hivi, lakini nataka nikwambie usajili, baada ya kutangaza tu usajili nikaupata, na mambo yakawa bam bam, ushindi ukawa ni moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inawezekana kuna watu wako hapa, najua inawezekana kuna watu wako hapa labda hawajapata watoto. Nataka nikwambie yale mapito unayoyapitia ni kwa sababu ya ndoto zako kubwa. Inawezekana una mtoto unayotegemea kumzaa ambaye ni Isaka wa kipindi hiki. Kwa hiyo usije ukaona wasiwasi. Mapito yako yanafanana au yanalinganishwa na ndoto zako. Una ndoto nyingi, ndio maana unapata mapigo mengi. Hata mimi ninapita kwenye mapito mengi kwa sababu nina ndoto. Hata wewe una ndoto, ndio maana umekuja kwa Mbeba Maono. Mungu awabariki, asanteni sana.
Shalom mwana wa Mungu. Shalom Maranatha, yaani sijui nisemeje tu.
Amina.
Kwanza mnang'aa. Yaani nasema mnang'aa kwa sababu nawaona vizuri. Yaani wote mnang'aa.
Wanang'aa kwa utukufu wa Bwana.
Haleluya wana wa Mungu. Kwa majina yangu mimi naitwa Grace Peter Joseph. Ni mzaliwa wa hapa hapa Kahama. Mimi nilikuja hapa mwaka 2015.
Niliombewa, lakini kabla nilikuwa nateseka kwa waganga. Waganga ni waongo, wanasaga pilipili wanakuwekea puani, wanasema ni mapepo yanalia, lakini unalia wewe kabisa, unasikia hii ni pilipili imesagwa imewekwa puani, yaani unasema eti jamani, naumia ni nini? Wanasema hayo ni mapepo ndio yanaumia. Lakini namshukuru mama yangu, alisimama, alinitia nguvu, akanitia moyo, akaniambia mwanangu utapona, na kweli nimepona. Lakini nilipohitimu darasa la 7 nikaingia kidato cha kwanza mwaka 2018, bado nilipitia misukosuko mingi. Yaani hii barabara nikiangalia mpaka leo, yaani najiona kwamba ni wa tofauti mpaka leo, kwa sababu wakati naenda shule Busoka nilikuja nikapata ajali, hata sikuelewa imepatikanaje. Aliyekuwa amenipakiza hakujua hata kama nimeanguka, yeye akaendelea kwenda. Ni maeneo haya haya tu hapa, lakini namshukuru Mungu. Nilipoenda hospitali wakaniambia wewe hili jicho tutalitoa. Nikasema hamtalitoa, mimi nitabaki nalo, wasitakuwa na jicho la kondoo. Wale madaktari wakaniambia unajiamini nini? Nasema namwamini Mwenyezi na namwamini Mungu wake, nitapona. Na kweli nilipona hilo jicho. Baada ya hapo, huo mwaka 2018 babangu alifariki. Kwa kweli nilijisikia kukata tamaa, nikasema mimi shule sitasoma tena. Lakini bado mama yangu mdogo alinisimamia, akaniambia shule utasoma, Mungu yupo, Mungu ni baba wa watoto yatima, utapona, yaani utasoma mwanangu. Na kweli nimesoma, yaani nilisoma japokuwa nilihamishwa shule nikapelekwa huko vijijini, lakini bado nasoma. Huko kuna yaani wanaosoma shule za vijijini wanafahamu, unasoma na mapepo, unasoma na wachawi humo humo, yaani unapambana, yaani vilivyo. Kwa kweli nilipofika kwanza vijijini nilipitia tena majaribu mengi. Kwanza niliacha macho yangu akawa hayaoni vizuri, yaani unasoma vipindi mwisho saa 4, na unapojua masomo ya sekondari usipokazana ni kufeli. Kwa kweli nilipofika kidato cha pili nikasema mimi hata hivyo tu faulu, kwa sababu macho yangu yalikuwa hayaoni vizuri ikifika mchana. Nikamwambia tena mama, mama akaniambia hivi, hizo shida zingine wewe mwenyewe unaweza ukajisimamia, nenda kwa mtu wa Mungu akakuombee. Nilikuja hapa, baba akaniambia kwamba, akaniwekea mkono machoni akaniambia anza kulala. Nikasema amina, na mimi silali. Na kweli niliporudi shule, yaani nilianza kuona vizuri. Vile vipindi vya mchana nilikuwa na participate kama kawaida. Mpaka mwalimu akaniambia wewe tena siku hizi unasoma na vipindi vya mchana. Nikamwambia ndio mwalimu, nasoma na nakuelewa. Akaniambia sawa, kazana, umeponea wapi? Maana sisi tulikwambia tafuta miwani. Nikamwambia hela ya miwani sina, ila nina hela ya shukrani kwa Mungu wangu. Akaniambia wewe mbona una kiburi? Nikamwambia mwalimu, mimi sina kiburi. Kiburi hichi nakipata kwa sababu nina Yesu. Akaniambia sawa, kuanzia leo nitakuteua uwe mwinjilisti hapa shuleni, uwafundishe wenzako. Kwa kweli namshukuru Mungu. Sasa hivi naitwa mwinjilisti Grace Peter. Yaani napiga mapepo kwa sababu yeye alinigaragaza, mimi sasa hivi ndo nayagaragaza. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Mungu awabariki wapendwa.
Safi sana.
Yaani Mungu awabariki. Kwa kweli nilifaulu kidato cha pili na sasa tarehe 11 naingia kidato cha 4, na imani mwezi wa 11 lazima nitafaulu kwenda form 5.
Amina.
Mungu awabariki.
Amina.
Shukrani yangu nitaweka Alhamisi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Leo nina furaha sana ya kusimama hapa ya kufika mwaka mpya wa 2021.
Ndiyo kabisa.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina, amina.
Namshukuru sana mtu wa Mungu, Mungu akubariki kwa sababu nimefika hapa kwa sababu ya maombi yako. Nilipitia misukosuko mingi mwaka jana, kuanzia mwezi wa 7 nilikuja nikaleta maombi hapa kwa wanawake na kwa mtu wa Mungu. Majibu alijibiwa, kwa sababu kuna nyumba nilikuwa nimeishi nikatoka na watoto wangu, tulifarakana na mume wangu, nikatoka kwa hiyo nyumba, nikapita na maisha kidogo, baadaye nikaomba Mungu, nikarudi pale pale nilikuwa naishi, nikaendelea maisha, nikaomba Mungu, Mungu Akanitendea muujiza. Sasa hivi tunaishi vizuri na watoto wangu, tunaishi vizuri na wajirani zangu, wananipenda na Mungu anawapenda na mimi ananipenda na mtu wa Mungu ananipenda.
Ni kweli nakupenda.
Mungu akuongezee maisha.
Sana.
Asante, muendeleze kuniombea.
Amina mama. Amina, tayari. Yaani umevuka tena unataka kuombewa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Aristidia Petro. Niko nimesimama katika madhabahu ya Bwana chini ya kuhani mpakwa mafuta wa Bwana, mtu wa Mungu, kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa niaba ya kundi la kusifu na kuabudu Praise and Worship inayotumika katika madhabahu hii. Kwa niaba ya kundi, nikiwa kama katibu wa kundi, tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutuchagua na kutuita, kututenga, akatuweka katika madhabahu yake ili tuweze kumtumikia. Tunamshukuru Mungu kwa yote anayotujalia. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya upendo aliotupa ndani ya kundi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa baba bora, kiongozi bora. Tulikuwa tumezoea wengine kuimba kwa kufuata liturujia kule tulikokuwa, lakini leo tunamwabudu Mungu kwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Tunamshukuru Mungu. Hatuna cha kumlipa Mungu tukiwa chini ya mtu wa Mungu ambaye ndiye mlezi wetu. Baba, tunasema Mungu akubariki.
Amina. Na nyie mbarikiwe.
Unatuongoza, unatushauri pale tunapoenda kinyume. Baba, haujatuacha, unakuwa pamoja nasi, unatuelekeza kwa sababu sisi ni watoto.
Amina.
Lakini tunajua kwamba ipo siku tutafikia lengo, ipo siku tutamgusa Mungu, tutaugusa moyo wa Mungu kwa kadiri Baba unavyotuandaa, tutafikia hatua ya kumgusa Mungu kama vile anavyotaka tufanye. Ninajua sawa tunafanya chini ya kiwango, lakini tunajua Mungu ni mkubwa, Mungu ni mwaminifu. Ataendelea kututunza, ataendelea kutukuza, maana ametupandisha, anatutoa viwango, anatuweka viwango. Hatuna mengi zaidi, bali Baba tunasema tunashukuru.
Amina.
Tukiwa chini yako Baba, uendelee kutukuza, uendelee kututunza, uendelee kutuelekeza, uendelee kutufundisha.
Amina.
Usituchoke Baba, tunajua tuna mapungufu mengi, lakini wewe ndiwe Baba.
Haleluya. Amina.
Kiukweli wewe ni Baba. Wakati mwingine natamka mtu wa Mungu, lakini bado najua wewe ni Baba tu na utabaki kuwa Baba kama baba yangu mlezi na kama baba wa kundi.
Amina. Amina.
Bwana Yesu awabariki sana.
Labda niseme hapo, ukijiona unapungua au una udhaifu, maana yake ndio maana Mungu yupo kwa ajili ya kukamilisha. Usijione una mapungufu sana, dhaifu, kidogo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ngoja nikushikie maiki.
Majina naitwa Israeli Abu, natokea katika kijiji cha Ngara. Mimi nilikuwa naumwa TB na asma na degedege, alafu bibi akani sikujua kwa sababu inapotea. Bibi nikasikia mama akiniambia kwamba bibi amenipa na nini aliniwekea.
Ngoja walete maiki. Ngoja. Leta maiki nyingine. Anaongea kama cherehani. Subiri. Anatoka kijiji cha Ngara. Alikuwa na degedege na asma, mtu huyo huyo mmoja. Leo ana nywele za kizungu leo.
Mama akaniambia kwamba bibi alinipa uchawi kwenye mkono wa kushoto, nilikuwa bado mdogo.
Bibi yako.
Sasa nikananilii siku moja kichwa kikawa chote kimeoza kighafla. Baba akaenda akachimba shimo kwenye migomba, akataka anifikie. Shangazi, mama akakimbia akamuita shangazi.
Imepona.
Mimi nilipona kwa kweli, mimi namshukuru Mungu. Mpaka bahati nzuri nimeolewa.
Sasa hivi wajamii, mume wako yuko wapi? Yuko humu.
Yuko Mtwara, amesema anakuja Jumapili, yeye anakaa
Ndio tuletee. Umlete.
Mimi nitamleta, nilimwambia tu siku nyingi. Mpaka huyu bosi wangu akawa ameniambia mwambie mimi nakataa kwenda kanisani.
Jamani. Haleluya. Wanaume noma. Nacheza na wababa wewe. Haya mama, tayari sasa. Utamleta Jumapili sawa?
Ndio.
Mlete. Wow. Cheza wewe. Akiachi kitu hapa. Haleluya. Si mwanamke sasa mnacheka nini? Si mwanamke. Mwanamke. Mwache yale maisha bwana. Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Julius Yohana. Nilikuwa nasumbuliwa na mkono nilichomwa na mwiba
Mkono gani?
wa kushoto.
Ah, wewe ndio siku ile ulikuwa unaonyesha hii kidole.
Ndio, hapo ndo ninaotumia kuandikia darasani.
Ukachomwa mwiba, kidole kikavimba.
Mwiba nikashindwa hata kuandika, nikaenda tuition. Lakini nilipokuja kuomba ile Jumapili mkono ukapona.
Na unaandika sasa.
Ndio.
Amina.
Namshukuru sana Mungu.
Unasoma shule gani?
Nyashimbi.
Uko Nyashimbi Sekondari.
Ndio form 1, naingia form 2.
Haya, Mungu akubariki mwanangu.
Amina.
Haya. Na huyo Wangara pia. Naye Wangara huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Jafeti William Twanga. Mimi namshukuru sana sana Mungu. Kwanza amenitoa mbali. Kidogo Ibilisi alitoka kwenye uwepo wa Mungu, lakini nikasema mimi sikubali. Kwanza namshukuru Mungu toka mke wangu alipotoka nyumbani kwao, akawa mgumu wa kuwa anakuja kuhudhuria kanisani. Mimi nilikuwa nakuja kanisani, yeye anabaki nyumbani anapiga ombea nini, anamwambia maneno ambayo hafai, ila yeye anakubali hayo maneno anayomwambia. Mimi namshukuru Mungu sana. Sasa hivi anahudhuria kanisani kila siku, iwe Alhamisi, iwe Jumanne, iwe Jumatano, anahudhuria kanisani. Kwanza mimi namshukuru Mungu, alikuwa mgumu sana kuja kanisani. Mimi niende kanisani kufanya nini? Kamwambia wewe nilivyokuoa, nilikuoa, mimi ulinikuta na sali. Kwa nini wewe usinifuate? Kwa nini mimi niwe naenda kanisani peke yangu? Hivi hapa tunapoishi wanajisikiaje kuona mimi naenda kanisani wewe unabaki nyumbani? Hebu niache mimi, ananiambia hivyo. Siku moja baba akaenda kumwambia, baba, mke wangu anaumwa. Anaumwa nini? Anaumwa ugonjwa fulani. Kwani yeye anahudhuria kanisani? Akasema mimi hataki kuja, nikimwambia aje kanisani hataki. Kaniambia achana naye kama hataki, wewe hudhuria tu, achana naye tu. Mwisho wa siku nikavumilia wewe, nikawa nakuja kanisani, yeye anabaki nyumbani na wengine katika huo mtaa mimi ndo nasali tu, ila wengine wanabaki nyumbani. Akawa anamdanganya, unaenda kwa Mwemezi kufanya nini? Kamwambia mimi pale naenda kupokea neno la Mungu. Kwanza asingekuwa mtu wa Mungu wala tusingekuwa naye huyu mke wangu. Mimi namshukuru Mungu sana. Sasa hivi anapenda kusali, napenda kusali sana.
Kesha kuja sasa hivi.
Sasa hivi tuko naye huyu hapa.
Asimame.
Njoo
Tumuone baby,
Njoo.
Wewe bebi wa Jafet. Bebi wa Jafet.
Mama Furaha njoo. Hiyo nitoe kwenye uwepo wa Mungu, lakini nasema mimi sikubali tu. Sikubali, sikubali. Huyu hapo mke wangu na watoto wawili.
Umepiga magoli haraka haraka mzee. Haleluya.
Huyu ndio mke wangu. Yaani amenisumbua sana, simuone. Yaani sana ba.
Alikuwa sio yeye.
Yaani amenisumbua sana, sana kabisa. Ila sasa hivi nina furaha moyoni mwangu kwa sababu na yeye anahudhuria kanisani.
Sasa
Lakini kanisani alikuwa anakaa huko, mimi nakaa hapa, ila sasa hivi tunakaa naye muda. Maombi yangu nikiwa naomba atakuwa anajibiwa kwa sababu na yeye ameanza kuwa anahudhuria kanisani. Nashukuru sana.